Mambo vipi mtazamaji wa Alute Online Media, hujambo? Na ni siku nyingine tena ikiwa tarehe 19 ya mwezi wa pili ya mwaka 2024, Jumatatu tulivu kabisa. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja kianza na gazeti Nipashe, ukurasa mbele unasema hivi ndivyo mikopo umiza ilivyoumiza. Alikopa milioni 3 anatakiwa kurejesha shilingi milioni 70, BOT ya onya. Habari hii unaweza ukaipata ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Rais Samia Suluhu Hassan atoa ujumbe mzito akizindua sanamu la Nyerere. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uchaguzi ACT, cheo cha Zitto cha vutia vigogo. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bei ya sukari bado iko juu, wafanyabiashara watiwa mbaroni. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Mtazamaji, tukihamia katika gazeti la Dira ya Mtanzania, ukurasa mbele unasema Majaliwa, serikali inathamini mchango wa sekta binafsi, asema sekta binafsi zimekuwa zikiunga mkono jitihada za serikali kutoa huduma kwa wananchi. Amesema kwa upande wa sekta ya afya, serikali imetekeleza kwa vitendo sera ya ubia. NMB yapiga tafu madawati mabati shuleni wilaya Rorya. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti. Wanasiasa makubwa yaliyofanywa na hayati Lowassa hayana mfano. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Dira ya Mtanzania, mkononi mwangu nakamata gazeti la Sauti ya Mara. Ukurasa mbele unasema Rais Samia Suluhu Hassan ashiriki uzinduzi wa sanamu ya Mwalimu Julius Nyerere kule Ethiopia. Serengeti sasa waja na mpango wa Smart City kunyanyua magumu. Esther Matiko aibana serikali bungeni kuhusu mkwamo ujenzi wa soko la kimataifa la Tarime vijijini. Profesa Muhongo tuige India China uwekezaji wa kilimo. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Sauti ya Mara, tunakamata gazeti la Zanzibar Leo. Kurasa wa mbele unasema AU yatambua mchango wa Nyerere ukombozi wa Afrika. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari picha ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anateta jambo na Waziri January. Tuendelee kutatua migogoro ya hifadhi kwa maslahi ya taifa. Huyu ni Waziri Kairuki. Vifo vya Palestina vya karibia 29,000, wizara ya toa tamko. Mtazamaji, tukihamia kurasa za nyuma za magazeti, mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Dira ya Mtanzania. Taifa Stars kushiriki mashindano mapya FIFA. Simba watoa ufafanuzi kuhusu ishu ya Manula kuwa kipa bora. Habari hii unaweza ukaipata katika gazeti lako la Dira. Sauti ya Mara upande wa michezo anasema Rashford yatajwa kuziba pengo la Mbappe PSG. Unaweza ukaipata katika gazeti lako katika kurasa ya nyuma, hapa imeelezea vizuri kabisa Rashford atamrisije Mbappe. Ukurasa wa nyuma katika gazeti la Zanzibar Leo, uhamiaji yaendelea kutoa dozi ligi kuu, Chalamila awambogo ujenzi wa uwanja wa Mwenge, wachezaji 134 wahamia ligi ya Zanzibar kutoka bara. Kwa upande wa nyuma wa gazeti imekaa hivi, kumrithi Mbappe huyu ni Rashford. Unaweza ukajipatia nakala yako kujua bwana Rashford atamrisiji Mbappe. Za Sports upande wa mbele unasema Simba Yanga ubabe wa kafu, Rashford kumrisi Mbappe, Fae aingia rekodi ya Afcon. Wachezaji 235 wasajiliwa dirisha ndogo Zanzibar. Kurasa nyuma wa The Sport unasema imekaa hivi, Rashford kumrisi Mbappe. Habari unaweza ukaipata katika kurasa wa nyuma, imeelezewa kwa kina zaidi. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Langu jina ni Salim Alute. Kesho pia ni siku, mtazamaji, usisahau kutufuatilia tena asubuhi.